Tunataka mkutano mkuu.
Ofisi za chama cha walimu CWT jijini Mwanza.
Tuliomba mkutano mkuu tarehe 17 mwezi wa 5 2023 ndani ya ofisi ya chama cha walimu wilaya kulianza kushutumiana, ambapo katibu alishutumiwa kwamba kuna mambo ambayo anayafanya ambayo ndivyo sivyo, ikiwemo na ubadhilifu.
Lakini ziko taarifa nyingi za viongozi wetu kutowatetea walimu na badala yake kuwashinikiza ama kuwapelekea katika kukosa haki. Kwa hiyo tumefika hapa kushinikiza ili tuweze kupata majibu ya mambo mbalimbali katika wilaya yetu kwa lengo tu la kukifanya chama chetu kiweze kuwa hai.
Kuleta maendeleo katika.
Hawakutaka subra. Hawapa ofisini wakamweka kitimoto katibu.
Tunaomba unyanyuke humu utukabidhi funguo ili shughuli zote zisitishwe mpaka hapo mtakapoitisha mkutano ambao hamtaki kuitisha.
Mimi naomba na kama ni kufunga ofisi nitafunga, nitakabidhi funguo kwa katibu wa mkoa, sababu mimi aliyenikabidhi ofisi hii ni katibu wa mkoa.
Bila hiana, katibu akakubali aishe.
Nilichokifanya ni kufunga na kukabidhi funguo kwa katibu wa mkoa. Kwa katibu wa mkoa ndiye atakayetoa maelekezo nini kifanyike.
Hayo ni Nyamagana jijini Mwanza.
Warudishwe. Mama Samia ingilia kati.
Na hapa ni Geita. Wanasema kuna mambo makao makuu ya chama hayaendi sawia.
Mnamo tarehe 6 Juni 2023, wajumbe wa kamati ya utendaji taifa walifika ofisi za makao makuu ya chama cha walimu. Cha ajabu, katibu mkuu Mwalimu Japhet Maganga aliamrisha walinzi kufunga mageti na kuzuia wajumbe hao kuingia.
Wanasema siku 14 zinawatosha rais wa CWT taifa na katibu wake kuachia ngazi.
Ndani ya chama kuna upigaji. Kila leo kumekuwa na migogoro. Migogoro ndani ya chama haishi. Kama hawatajihudhuru, basi tunafunga ofisi zote ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa.
Kufuatia visa vya walimu dhidi ya viongozi wa chama cha walimu CWT, Tume ya Utumishi wa Walimu imejitokeza hadharani mjini Dodoma.
Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwamba tuendelee kufanya kazi kwa amani, kwa utulivu, viongozi tutekeleze wajibu wetu kulingana na wale waliotuamini kutuweka kwenye madaraka kutekeleza majukumu hayo. Basi tufanye hivyo ili tuwahudumie wale ambao tumekabidhiwa kuwahudumia na si vinginevyo.
Naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.